Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. La kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini la pili ni washukuru viongozi wote, chama na serikali kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa ushirikiano wao mkubwa katika kipindi chote. Leo tumefanya ziara, mimi nikiwa na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, kuona hali ya uzalishaji wa maji na hali ya upatikanaji wa maji katika jiji la Dar es Salaam. Moja, tulipata taarifa ya hali ya uzalishaji wa maji tulivyokuwa pale DAWASA ofisini headquarter, lakini tukasema hapana, lazima tufike tuone uzalishaji wetu upoje. Tumekwenda kwenye chanzo kwa maana eneo la Ruvu chini na tumekuja katika eneo la Ruvu juu. Tumefika katika eneo la Ruvu chini tuna maji ya kutosha, lakini pia tumekuja eneo la Ruvu juu tuna maji ya kutosha. Changamoto ambayo tulioiona ni eneo la technical, hasa eneo la pampu, kwamba tuna pampu kwa mfano eneo fulani tulikuta pampu zipo nne, lakini sio zote zinazofanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunahitaji tu wana Dar es Salaam na wana DAWASA, kwa kuwa tuna maji toshelevu na wana Dar es Salaam pamoja na wana Pwani wanachohitaji ni maji. Hizi changamoto ambazo zipo ndani yetu tuzishughulikie kwa haraka. Kwa hiyo sababu zifike mwisho. Watu wa Dar es Salaam, wanapwani wanahitaji maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa na bodi pia nitakaa nayo kwamba hizi changamoto ambazo tulizoziona za technical zirekebishwe haraka ili wana Dar es Salaam waweze kupata huduma ya maji safi na salama, kwa sababu mitambo yetu yote ina uwezo na mizima ya uzalishaji. Kwa hiyo kikubwa usukumaji wa maji ambayo yanahitajika na Dar es Salaam yapeleke kama yanavyohitajika ili yaweze kukizi wana Dar es Salaam na wanapwani waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Na sisi kama viongozi wa wizara tutalisimamia na tutalifuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba wana Dar es Salaam wanapata huduma ya maji safi na salama. Pamoja na watu kupata maji ama kuhitaji maji, lakini lazima tukubali kwamba maji yanatoka kwenye vyanzo vyetu vya maji. Kwa hiyo tuna wajibu na jukumu la kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji, kwa sababu tusipoyalinda na kutunza maji yetu uharibifu wake unakuwa mkubwa, alafu kunakuwa na gharama kubwa sana kuyasafisha maji. Kwa hiyo niwaombe sana, jukumu la kulinda na kutunza vyanzo vyetu vya maji ni jambo la msingi sana. Tumefika baadhi ya maeneo unakuta maji rangi yake yameharibika sana, yamechafuliwa sana. Kwa hiyo ni waombe sana viongozi na wananchi ambao tunatumia haya maji katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Lakini pia tumepata athari hasa hizi mvua kubwa ambazo zilizonyesha katika maeneo mbalimbali, na hapa Dar es Salaam ni waathirika wakubwa. Kwa mfano tulivyofika eneo la Bunju pale, tumeona bomba letu kubwa namna lilivyochukuliwa na maji. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumeyatoa kwa DAWASA, utendaji ubadilike, hasa kwa mkandarasi anaofanya kazi ile. Atafanya kazi usiku, atafanya kazi mchana, bomba lile kwa haraka lirudi katika hali yake na watu katika maeneo yale waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini kikubwa, hatuna sababu hata moja ya kujitetea. Ndio maana tunasema sababu zifike mwisho. Watu wanachotaka ni maji na jukumu la DAWASA ni kuwapatia wananchi maji. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa wizara tutalisimamia hilo kuhakikisha kwamba watu wanataka maji safi, salama na yenye kutosheleza. Na ukweli bayana, serikali kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa, hatuna kisingizio. Investment ya mitambo ambayo imewekezwa hasa katika eneo hili la Dar es Salaam ni mikubwa sana. Kwa hiyo hizi changamoto zingine ni ndogo mno. Kwa hiyo lazima watendaji tukubali kufanya kazi na tusilale usingizi katika kuhakikisha kwamba dhamira ya rais ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Lakini kwa mara nyingine niwashukuru sana viongozi wote, chama na serikali katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa kweli wamekuwa mstari wa mbele katika kusimamia na kufuatilia kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Viongozi, chama na serikali Pwani tunawashukuru sana. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba hali inarudi katika hali yake, kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama.